Uamuzi wa kufutilia mbali uchaguzi wa urais unazidikumzolea Jaji Mkuu David Maraga wakosoaji si haba, wa hivi punde akiwa ni mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu. Kupitia rufaa, Ngunjiri anataka tume ya huduma kwa majaji yani JSC kumwondoa Maraga kwa miongoni mwa tuhuma zingine utumizi mbaya wa mamlaka yake.
Mbunge wa Nyeri mjini alifika kwenye mahakama ya juu jijini Nairobi, lengo likiwa kuwasilisha rufaa kwa mwajiri wa Jaji Mkuu David Maraga akiwa na msururu wa tuhuma.
They started before 2013. They went to court, it failed. He ran for president in 2013, he won, they petitioned, they failed. They went after him on the ICC, it failed. So now we have actually seen what can only be called a judicial coup.
Ngunjiri anadai kwenye rufaa yake ya kurasa 14 kwamba uamuzi wa Jaji Maraga haukufanywa kwa msingi wa uzito wa ushahidi, ila kutimiza malengo fulani ya kisiasa ambayo amekuwa akiegemezwa na kundi la wakereketwa na wanasiasa.
I am challenging the Chief Justice for work that he's been doing for the last 4 years. And as far as I'm concerned, his decision is a culmination of a process of regime change.
Uamuzi wa Maraga kufutilia uchaguzi wa urais uliibuka wa kwanza wa aina yake Afrika na wa nne kote ulimwenguni, ambapo rais mchaguliwa amelazimika kurejea debeni. Mataifa mengine yakiwa Ukraine, Maldives na Austria. Hatua ya Ngunjiri imepokea mseto wa hisia. Chamani kwake Jubilee, Katibu Mkuu Raphael Tuju akisema Ngunjiri kajituma mwenyewe.
It is a petition by a private member, a member of parliament, of course, is a member of Jubilee, but I've just seen it. I've not read it in total. I just started reading it, then I came down here, so I have nothing to say about it.
Bungeni, wabunge walitoa mtazamo wao kuhusu Ngunjiri na rufaa yake.
Wambugu Ngunjiri is largely out of order. And he is out of order because you cannot focus on Maraga as a person. You can only have a petition against the entire institution of the Supreme Court.
It was a collective decision of 4 against 3. And so when somebody tells us that Justice Maraga has to be removed just because of that, I think that is gross misconduct.
In fact, it falls in the category of what Chinua Achebe would say constantly, wailing louder than the bereaved.
Matukio haya yakifanyika siku moja baada ya Rais Kenyatta kukutana na viongozi wa maeneo ya Kisii na Nyamira kwenye ikulu ya Nakuru.
We condemn him and we have asked him to withdraw that petition by tomorrow. If he doesn't, then on Monday we will all be enjoined, all the Kisii leaders will be enjoined in that court case.
Our suggestion was that
Taifa lilitikisika na uamuzi wa Jaji Maraga, na hadi sasa pande za Jubilee na NASA zinaendelea na mvutano wa huku na kule. Mark Namaswa, KTN Leo.